Unajua ukiwa balozi, tumeteuliwa mabalozi, hii Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa Harmonize anafanya huko, mimi nafanya huku, nahamasisha wenzangu huku, naye atahamasisha wenzake huko, lakini vile vile akijisikia kuja anakaribishwa, sababu sisi wote ni mabalozi wa usafi at the end of the day. Yes. Swali lingine.
Ali, umesema kesho tutaangalia mechi hapa na wewe utakuwa ni mmoja wapo.
Ndio. Ndio.
Utakuja umevaa jezi gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, hilo halifichiki. Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapo ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League, mimi ni Liverpool kindakindaki. Alafu hata unitishi na siogopi kusema. Sababu mpira huo unadunda.
Kesho utakuja umetwanga jezi ya wananchi.
Zote mbili. Zote mbili Yanga na Liverpool. Naanza na Yanga afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao. DStv tunao. Tuko na DStv ambao wataonyesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, watu wanaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa. Kwa maono hayo unataka niseme mimi hayo sina. Kwa kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho. Ila naamini timu yangu ya Yanga za msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu. Lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Atoki Simba Mwanza huko. Swali zuri sana boss wangu. Yes. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6. Nishaanza kupost nadhani, nimeona nimeanza kuitease. Kwa hivyo itafanyika hapa hapa na tutafanya press conference ya kulaunch jersey ambazo zitakuwa ni za mashabiki, watu wanaweza kuvaa jezi, kununua jezi mapema, lakini vile vile kuna jezi ambayo tutaichezea vile vile watu wataweza kuiona pale tutailaunch. Hilo swala lipo na Samatta atakuwepo. Safari hii hatoki tena. Umeelewa? Alinifunga mara mbili. Mimi nimemfunga mara ngapi? Mara moja, afu nikatoa draw mara moja. Si ndio? Sasa mimi nampiga tena safari hii. Pengine kwetu hatuna corona, labda kwao ipo, ila tutajitahidi kuifanya hiyo, na kwa sababu ndio target yetu, waje watu wachezaji kutoka nje. Kwa sababu pia nao wana support. Kwa sababu sisi kampeni yetu ya Samakiwa Foundation ni kusaidia, na unajua charity kufanya ni jambo la kujitolea, jambo zuri la kusaidia watu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanikisha, hiyo haina shida. Ila vile vile kulikuwa kuna mchezaji kutoka Kongo anacheza ligi ya Marekani, alicheza katika timu ya Samatta msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia katika wachezaji ambao walitoka nje, huyu alikuwepo. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi na tumeshafanya huo mpango wa kuleta wachezaji kutoka nje. I believe Samatta atakuja na watu wake. Ila mimi nitaleta msanii. Siwezi kukubali. Chibaba mimi ndugu yangu, jambo analolisema liko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo siwezi kukataa. Na alafu unajua kila mtu ana target zake na strategy yake ya kupromote jambo lake. Mimi sitaki kumvurugia mipango yake. Tumsubiri. Wewe usitaki kutaka kujua sasa. Wewe usitaki kujua, nimeshakwambia hizo plani za Chibaba. Muache Chibaba kama Chibaba, ana plani zake, msubirie ngoma na Alikiba.